Hello and welcome to another episode of A Word with Mickey podcast. Man, it's been a minute. Mmekuwa aje my guys? Hey, it's been a while. And this is the place where, you know, you are weird is our normal. Vitu zenye una feeling ni weird. We relate to them and yeah, so thank you for keeping it here. Yeah, mmekuwa aje? So a lot has happened since I last recorded my last episode. Mvua imekuja imeenda, Valentine's. The last episode nilirecord ilikuwa time ya Valentine's. Na a lot has happened since then. Currently, floods, rains zimehappen. And I think it's something that happens every year. Because hizi vitu tunaonanga tu every time and you know. But the funny thing that I came across ni it is flooding everywhere, alafu mtu ametokea na kaboat, alafu it's in Nairobi, umetoa boat wapi? Yeah, so that I found that video very funny. I think Kenyans tunakuanga too creative and yeah, it's funny and all. Yeah, so it's so sad that some people have been swept away. Yeah, and manze izeni jo, the families that have lost their loved ones kwa hizi floods,
It's our shitty politicians.
they don't do anything about it. Kwanza, it's so sad place yenye naishi, route yenye MCA anapitianga, like anatumia hiyo barabara hata hajatengeneza. Like yeye ako very happy akipitia kwa hizo mabonde zote. So hiyo time yenye mvua ilinyesha and the barabara got carried away at some point. So badala atengeneze barabara vizuri, amehire mavijana wa mtaani hapo kadhaa, akanunua like a bag or two of cement na kokoto kama wheelbarrow tatu, akafunika funika hapo kidogo hizo mashimo. And as I've been saying, those temporary solutions that najua tu mvua ingine ikinyesha that kabarabara will be swept away. So I don't know, these politicians wanakuanga tu, I don't know, sijui, like barabara tu yenye unapitia kila siku, every single day, inakaa tu venye inataka. Yeah, and you don't care. Ni barabara ngapi zimejaa potholes hii Nairobi? And the politicians who live in those residences, they don't care. As long as yeye ako na gari yenye haisikii mabonde. Ajali nyinyi wengine mta survive aje? Mtapitia wapi? And so that has happened. And in other news, yesterday nimeona a very, okay, this morning nimeona a very sad video that happened yesterday. Geoffrey Mosiria alikuwa amepost. Walikuwa wameenda kurescue mtoi. And it's so sad kuona venye huyu mtoi alikuwa amechapwa na babake, like babake mzazi. So this is the scenario. So babake mzazi wanaishi hiyo area ya Roysambu, na ako na bibi yake mwenye si mama huyu mtoi, like sasa ni mama wa kambo. So they live in a single room and mtoi kwanza, kitu ya kwanza wao wanalala kwa bed, mtoi analala chini kwa floor, like chini, literally chini kwa floor. You know, that sounds to me like people don't care. Yani hata wajali place mtoi analala, hata hawezi msongea kwa bed, analala chini kwa floor. Na apart from that, amechapwa, ako na bruises kwa mikono, kwa kichwa, kwa mgongo, like torture. Eish. Hata sijui kama slaves walikuwa wanakuwa tortured hiyo design. Like mtoi amepigwa hadi amevunjwa mguu. What crime could this kid have committed ya kufanya Babake mzazi amchape hiyo design. So it's very sad, like kama unashindwa ama kama unajua huwezi bring up mtoi, mbona uzae? Why are you marrying in the first place? You should put your little thing in your trousers. It's so sad. Yeah, so mtoi amepigwa. But kitu niliona funny ama weird ni kuna venye hawa wasee, like, so venye hawa wasee walikuwa hapo kwa nyumba na majirani, because it was at night, huu mtoi akienda kuchukuliwa. So kuna wamama wako hapo and majirani and all this, venye walisikia huu mama si mama ya mtoi, so ile tu stereotypical way of thinking, wakajua huu mama wa kambo anatesa huu mtoi. So they were like harsh on her, wanamwambia mbona unatesa mtoto and everything. So hiyo ndio ni kitu nilinotice venye I think walikuwa wanafikiria juu huu si mama ya mtoi anampiga or anamtesa juu si mama yake. Hadi huyo mama anapiga magoti anaambiwa usitupigie magoti, sisi sio Mungu. But honestly huo mtoi alikuwa amechapwa. I don't know what a kid can do akuwe amechapwa hiyo design. It's so sad. Yeah, so mtoi amepigwa and but I thank the neighbors wenye, I think the neighbors ndo walipigia nani Mosiria, wakampigia kuja rescue mtoi. And if you're out there na unaona mtoi mwenye anateswa, you can just call the rescue services wachukue mtoi, because tumetrainiwa ama tumebringiwa up tuki na hiyo design ya a way of thinking that nini brutality ama getting physical is the answer to every question, but it's not. Well, hatusemi uweke kiboko nje like kando or anything. Najua mnajiteteanga na the saying that, spare the rod, spoil the child. Yeah, it's good to correct a child. It's good to beat a kid, but beat a kid reasonably. Sikuwe ni ile unachukua sijui stool unapiga, unalenga mtoto nayo kwa kichwa. How is that reasonable? I remember when we were growing up, tulikuwanga tunagongwa. Hey. Sijui kama mmenotice, kama we ni firstborn, I don't know if umenotice that firstborns huchapwa sana kuliko the last last borns. And sijajua why. Juu kama in my setting, mimi ni second born, I have a big sister. So alafu hao wengine wenye wanatufuata tumewacha na a couple of years, a big gap. So sisi growing up tulikuwa tunatandikwa. Well, hatujaifikia hii point ya huu mtoi mwenye ako na bruises all over, but tulikuwa tunatandikwa. Like mimi naonanga vitu zingine my small sister ama bro, vitu zingine wanafanya ama design ingine anaongelesha mom, niko like, alafu mom tu anatulia like afanyi kitu yoyote. Nashanga, is this my mom? Like huyu ni mama yangu mwenye ameambiwa hivi na hakuna kitu amefanya. Hey. Like in our time ungefika hata si like ni kama my mom alikuanga psychic hiyo time. Like hata hujasema, hata hujamrudishia, like umefikiria tu kumrudishia maneno. Hey. You are in for it. You are in for a big war. Yeah, but hawa watu wadogo. But I guess parenting and by the time maparo wanafika hiyo stage wanakuanga wameelewa parenting more. And I think ndo maana last borns hawachapangwi sana.
Because maybe wanakuanga wame get another perspective ama another way of parenting, ama they just learn that kiboko is not always the solution. And ni kitu nime notice kwa familias mingi, because yes, I have friends wenye ni firstborns na wengine wenye ni wamezaliwa huku nyuma nyuma. So ukiuliza their childhood experiences na kiboko, una feel yeah, they are different. Hao wenye ni ma firstborns. Ai. Alafu pia wenye waliraisiwa kitambo. I guess siku hizi watoto wachapwe. Siku hizi. But pia na feel violence sio the solution. I think na hii age kuna venye hata unaweza reason na mtoi. Sidhani kuna anything yenye haiwezi handliwa na dialogue. I don't know. Every single thing can be handled by dialogue. Like, kalisha huu mtoi, hata kama ni mtoi wa 6 years old, mkalishe chini umwambie, unajua chenye umefanya? And do you know if this what you've done is wrong? You see, hata mtoi mwenyewe ako na akili, like ata reason na wewe, kuna venye tu ata feel hata yeye guilty na aone ako wrong. I think I like the way wazungu raise their kids. And not wazungu per se, like wazungu whites, but hata pia black folks wa huko majuu. Napendanga venye wanakuanga wameraise watoi wao. Unapata mtoi wanaweza have dialogue. Wait, I take back hiyo ya nini. Okay, don't worry, I'm recording this outside, so yeah, poleni for the noise. So unapata mtoi, like mzazi anaweza reason na mtoi, like wanaweza ongea, wakuwe na dialogue na upate like they can reason out together. Well, so, some white folks inakuanga way too much. Like mzazi ana try kucorrect mtoi, alafu mtoi anamtusi. Not in my country. Yeah, I've seen a couple of videos. Mtoi anatusi mamake after maybe amemcorrect or something. You see, to that extent, I don't agree with that. But na feel Kane ni mzuri, but not to that extent ya unaumiza mtoi, like kuna kuwa na bruises. Tafuta kiboko mzuri, si kiboko iko na vitu za kuumiza mtoto. So that goes along with pia gender-based violence. Again, if you feel you cannot live with a person, heri mtoke, like kila mtu aende their way. I think not everything has to be solved by violence. People can reason out together. And if kama mkiwahi fika tu point yenye hamwezi kuwa na dialogue with your partner or with just someone, if you feel like if you reach a point where you cannot have a dialogue, muelewane, like tuongee hivi to reason out, you shouldn't be like, you shouldn't associate with each other. We enda your way, mwingine aende their way. Because how can you not express yourself? Like unapata una feel hii kitu hatuwezi solve na kuongea, like unapiga msee bare. I think it's not right. We are humans and everyone has feelings, and Everyone has a mind, a brain. And if yours is not working and you cannot have a dialogue, hey, manze, just kanyaga kubwa kubwa. Ama unapata ati unapenda msee sana that you can do anything for them. You can fight with someone for them. It's not worth it. Yeah, so kama unajua mtoi mahali, ama kama uko na mtoi na unampiganga sana hadi unamuumiza, you shouldn't do that. Sidhani kuna crime yenye mtoi anaweza fanya yenye itakufanya umpige umuumize. Na kama uko maybe we ni jirani ya mtu, mtoi tu unaonanga akipigwa sana, you can reach out to me, you can reach out to Geoffrey Mosiria. Na pia hapa kwa description ndaeka namba ya Geoffrey so that you can call them and inform them if any child is anapitia any form of abuse, yeah, either physically or emotionally. And just like that, we have a word. Thank you for keeping it here. Thank you for when you share, the ones that have referred others. Manze, thank you so much. Big up. And can't wait to hear from you. Comment hapo kwa comments. Like, share, subscribe. Hey, niambie what you think about what I've just said. See you in the next one. Adios.